2024 maarufu kama Mungatana Bill, ambao wameutaja kuwa tata na kuwa kuna njama ya kuihujumu shughuli za kanisa nchini Kenya. Wakiongozwa na askofu wa kanisa la Jesus Teaching Ministry Peter Manyuru, wanadai kuwa serikali ya Kenya Kwanza iliapa kutoingilia kati shughuli za kanisa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, na sasa serikali hiyo hiyo iliyo mamlakani imewageuka na kwenda kinyume na ahadi yao. Viongozi hao sasa wanatoa masharti kwa serikali isitishe kwa kikamilifu mswada huo, la sivyo hawatakubali viongozi wa kisiasa kuhudhuria ibada kwenye makanisa yao, na pia hawataitikia wito wa kila mara wa serikali kuwashirikisha viongozi wa kanisa kwenye shughuli za sherehe za kitaifa kama vile maadhimisho ya siku za mashujaa ijayo.
The Pentecostal Voice of Kenya Association expresses serious concerns regarding the harmful and detrimental Religious Organization Bill 2024, commonly known as the Mungatana Bill. We have identified several retrogressive provisions that threaten to infringe upon the freedom of worship guaranteed by the Article 32 of the 2010 Constitution.
If the government goes out to keep on pushing us, we will be forced to do exactly what we have said. That 20th, we will not allow politicians to come to our churches, and still we will not be able to attend that Mashujaa Day as men of God.
Seneta wa Tana River Danson Mungatana amewasilisha